Kariakoo, Dar es Salaam, shughuli nyingine zikiendelea kando ya jengo la makao makuu ya timu ya Simba, lakini mashabiki wengi wakinunua jezi kwa ajili ya mtoko wa kesho, wao wakiamini kwa ubora wa timu yao, kipindi cha kwanza tu Yanga atageuka mkulima anayelia baada ya popo kula embe.
Mpaka kipindi cha kwanza tutakuwa tunaongoza 2-0.
Kahata kahata.
Lakini Nio kashatua tayari,
Haina shida, yule asumbui yule, si wenyewe tumemwacha, tumeona madhaifu yake.
Kwanza ushindi kwanza. Na mimi leo kipindi cha kwanza nakufa tatu, kipindi cha pili tunamalizia moja, kazi ishaisha.
lakini kazi hatari Kisumu
Umeiona? Mimi wachezaji wangu wote nawaamini.
ITV ilisogea mtaa wa Jangwani, kesho wakiwa wageni katika dabi ya raundi ya kwanza. Kasi yao chini ya Mkwasa ya tisha, wao wanasema tiara haimpotezi mtoto wa mjini. Wanaijua Simba na miguu yenye viatu, kesho itazungumza kwa Mkapa.
Sawa, lazima mashabiki wa Young Africans wajitokeze kwa wingi, waishabikie timu yao, waseme na ndugu zao na marafiki zao, wavae jezi zao brand chapa GSM za njano. Njano ndo official.
Mpira wa Tanzania ndio mpira ubadiliki. Simba na Yanga mipira yao ndio hivyo hivyo. Kwani Simba hakufungwa na timu ya ligi daraja ya kwanza? Si ndio Simba hiyo hiyo? Yanga juzi sikatoa sare na Mbeya City. Mbeya City si ndio anaofungwa kila siku, watu wanamfunga Mbeya City. Kwa hiyo ndio mpira. Kesho kama kesho, aliyejiandaa vizuri ndio kesho unamuona, na ndio utanikubali maneno yangu kwamba mpira wa Tanzania ukoje.
Mitaa ya Jangwani hali iko shwari, na wanamsemo wao wanasema mwenye pupa hafaidi kuona tamu. Wao ni watulivu, wanaamini kikosi chao na kesho alama tatu ni za kwao. Mimi ni Hosea Mchopa wa ITV.